Wewe umelipiwa gharama zote.
All the cost is paid for you.
Nataka ujue umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza,
I want you to know you are translated from the kingdom of darkness and you have entered into the kingdom of light.
umeingizwa katika ufalme wa nuru. Kitabu cha Yeremia, not Yeremia, Ayubu 22:21.
The book of Jeremiah, the book of Job, 22:21.
Ayubu 22:21.
Aha.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Rudia tena.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Aha. Wote tuseme.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Aha. Sema tena.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Aha. Ongeza sauti.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Issue ni kujua
The issue is knowing
Yes.
amani yako inazaliwa na unachokijua.
your peace is birthed with what you know.
Wewe ni nani
Who are you?
na Mungu wako ni nani?
And who is your God?
Kuna miungu mingi duniani,
There are many gods in the world.
na nataka nikwambie hii siri, ukijua kila mwana wa Mungu ukitoka hapa leo utatoka unatembea kifua mbele.
And I want to tell you, if you know this secret, every son of God, when you live here today, you live here chest front.
Haulindwi na nguvu za Mungu kwa sababu unaomba sana.
You're not protected with the powers of God because you pray a lot.
Maombi ni muhimu sana, lakini haulindwi kwa sababu unaomba sana.
Prayers are very important. But you're not protected because you're praying a lot.
Unalindwa kwa sababu unamjua.
You're protected because you know Him.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Nasema unamjua.
I'm saying you know Him.
Na leo nataka utoke ukiwa unajua.
And today, I want you to live while knowing.
Amen.
Unajua.
You know.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Na leo nitakutamkia maneno tu.
And today, I'll just declare words.
Sikiliza, jana nilitamka tu,
Listen, yesterday, I just decreed things.
wengi walipona, wengi walifunguliwa.
And many were healed. Many were delivered yesterday.
Jana historia za watu wengi zimebadilika jana.
Yesterday. The history of many people changed yesterday.
Amen.
I'm telling you.
Nakwambia.
Jana.
Yesterday.
Wangapi walikuwepo jana?
How many were there yesterday?
Wangapi walipata badiliko jana?
How many got changed yesterday?
Mambo yalibadilika.
Things changed.
Hello.
Hello.
Kuna watu wengi walipokea jana.
There are many people who received yesterday.
Kuna mambo mengi yametendeka kwenye maisha ya watu jana.
There are many things happening to people's lives yesterday.
Leo ni zaidi.
Today is more.
Amen.
Nasema leo ni zaidi.
Amen.
Today is more.
Nikikufundisha kujua haya, Yesu anawaambia watu wanasema mimi ni nani?
If I teach you to know these, Jesus is telling them, people are saying, who am I?
Wote wakajibu.
All of them answered.
Petro ndio alijibu swali la pili.
And Peter answered the second question.
Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
You are Christ, the Son of God, the living God.
Yesu akaacha kuongea na wote.
And Jesus stopped speaking to all.
Anadili na anayejua.
He began to deal with the one who knows.
Kuna mambo mengine Mungu hawezi kuongea na wewe mpaka uvuke daraja fulani.
There are other things God cannot speak with you until you cross a certain bridge.
Amen.
Kuna mambo mengine Mungu anaishia hapo unapoishia.
There are other things God ends where you end.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unachokijua ndio Mungu anaendelea kufunga pale unapoishia.
What you know is where you end.
Kumbuka anawauliza wote.
Remember, he asked all.
Swali la kwanza.
The first question.
Yes.
Swali la pili
The second question,
Mm.
anawauliza wote.
he asked both of
Yes.
La kwanza wamefaulu.
them. The first,
Mm.
La pili,
they passed.
Yes.
The second one,
la kwanza linahusu wote.
the
Mm.
Watu wanasema mimi ni nani?
first was for all of them.
Yes.
What are people saying, am I?
Yohana, Elia.
John, Elijah
Akasema okay, la pili ili mmefaulu.
said so. The second, and who are you calling me?
La pili, na nyinyi mnaniita nani? Wote wakanyamaza.
All of them were quiet.
Mmoja tu akajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Only one answered. You are Christ, the Son of the living God.
Yesu akaacha kuongea na wote, akaanza kuongea na huyo Petro.
And Jesus stopped speaking to all of them. He began to speak to that Peter.
Akaanza kumwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
He began to tell him, blessed you, Simon,
Yes.
kwa maana mwili na damu havijakufunulia hili,
but son of John, for flesh and blood did not reveal
Yes.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
this to you, but my heavenly Father.
Oh, yes.
Kwa nini wengine hawajafunuliwa?
Why was not revealed to others?
Je, Mungu anapendelea?
Is God favoritism?
Tutajifunza wakati mwingine.
We'll learn sometimes
Amen.
Lakini nataka uelewe,
else.
But I want you to understand.
Yesu anasema heri wewe Simon Bar-yona,
Jesus is saying, blessed you,
Yes.
kwa maana mwili na damu havijakufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni
Simon, son of Jonah, for flesh and blood did not reveal to you, but my heavenly Father
Yes.
amekufunulia.
has revealed it.
Kumbe kuna mambo yamefunikwa.
There are things which are covered.
Hello?
Amen.
Lord,
Unahitaji Mungu mwenyewe akufunulie.
you need God to reveal them to you.
Amen.
Sema, e Mungu,
Ee Mungu,
Say, oh God,
nifunulie
nifunulie
reveal to me so that I may know
nikujue wewe.
nikujue.
you.
Nataka nimjue na nizidi
Zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue kena wokovu wa. Amen. Amen. Sikiliza.
Listen.
Anaambia heri wewe Simon Bar-yona,
Say, blessed you, son of Jonah.
Yes.
mbona umewaacha hawa wengine 11?
Why did you leave the 12?
Sio wanafunzi wako hawa, ni wanafunzi wangu,
And they not your disciples? They are my
Yes.
lakini kuna darasa hawajavuka bado.
disciples. But to the class they did not cross
Yes.
Haya hayawahusu.
yet. These are not for them.
Haya yanamhusu Petro
This concerns Peter,
Yes.
aliyefaulu darasa.
the one who passed the class.
Nataka ufaulu leo.
And I want you to pass today.
Amen.
Kuna mambo Mungu hawezi kukutendea mpaka umeanza kujua
There are things God cannot do them to you until you begin to know.
Amen.
atanitendea leo.
He will answer me today.
Amen.
Hello? Peter,
Petro,
wewe, heri wewe.
blessed you.
Hawa hawana hiyo heri.
These, they don't have that blessing.
Wewe, heri wewe.
You have this blessing.
Heri wewe.
Blessed you.
Heri wewe.
Blessed you.
Yohana hapana.
Not John.
Nani mwingine? Bartholomayo hapana.
Bartholomew, no.
Mathayo hapana.
Matthew, no.
Wewe heri.
Blessed you.
Iwe heri kwako leo katika jina la Yesu Kristo.
May it be a blessing to you today in the name of Jesus Christ.
Iwe heri kwako leo.
May it be a blessing to you today.
Wewe ndio upone leo.
May you be the one to be healed.
Wewe ndio ufunguliwe leo.
May you be the one to be delivered.
Wewe ndio ubarikiwe leo.
May you be the one to be blessed.
Wewe ndio
May you be
Heri wewe Petro.
blessed you, Peter.
Aha. Hallelujah. Heri wewe nani?
Blessed you who?
Petro, maana mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi?
Peter. For flesh and blood did not reveal this to you, but my heavenly
Mbinguni.
Aliye mbinguni.
Father.
Yes.
My heavenly Father.
Number 2, na juu, na wewe ni Petro,
Secondly,
Yes.
and you are Peter, as I'm telling you, and you
kama ninavyokuambia, na wewe ni jiwe, ni
Yes.
are the rock.
mwamba, na juu ya mwamba huu
You are the rock. And upon this rock, I'm building
nalijenga kanisa langu.
Amen.
my church.
Ukishajua
After you know,
unafanyika kuwa mwamba.
you become a rock.
Amen.